Karibu kwenye ushuhuda wa vyumba 351 kuzimu. Na sasa tupo katika sehemu ya 10. Katika sehemu hii ya 10 tutazungumzia kuhusu miji ya 47,000 peponi. Na hapa tutaanza na mji wa kwanza. Karibu. Wapendwa, mimi ni Astoni Adamu Mbaya na ningependa kuwashirikisha uzoefu wangu wa kimungu wa ziara yangu katika mji wa kwanza wa Paradiso. Nilikuwa nikisoma kifungu cha Biblia pale ambapo Bwana alimwambia yule mwizi, kweli nakwambia, leo utakuwa pamoja nami katika Paradiso. Luka sura ya 23 mstari wa 43. Baada ya kusoma kifungu hicho, nilienda kwenye ukurasa unaofuata, lakini nilihisi katika roho yangu kwamba nirudi kwenye kifungu hiki. Niliendelea kutafakari kifungu hiki juu ya huyu mwizi ambaye alitakiwa kwenda kukutana na Bwana peponi. Ndipo ghafla nikasikia sauti ya Bwana nyuma yangu. Bwana alisema, Aston, leo nakupeleka katika nchi ya maajabu ambayo ni matarajio ya watakatifu wote. Wale ambao wamechaguliwa njia ya ukweli watafurahi katika nchi hiyo ya kushangaza. Leo tunaenda kwenye paradiso ya Mungu na utaona jiji la Mungu la kushangaza. Utapata furaha na shangwe mbinguni. Bwana aliongea juu ya mambo makubwa na nilikuwa nimejawa na furaha ya kunyakuliwa kwa furaha kusikia haya. Nilijawa na matarajio na sikuweza kungojea. Nilikuwa nje ya mwili wangu na daftari langu lilianguka mahali nilipokuwa nikitafakari. Mara moja nilianza kumwabudu Bwana. Bwana aliendelea kuzungumza juu ya paradiso ya Mungu na furaha inayowangojea wale wanaotembea katika njia zake na wanaoziishi. Nilipokuwa nikimtazama Bwana, niliona kwamba mwili wake ulikuwa ukimulika nuru kubwa na nyepesi. Bwana alikuwa amevaa taji ambayo ilikuwa na nyota nyingi. Kulikuwa bado na damu mbichi iliyokuwa ikitiririka kutoka kwenye mikono na miguu yake. Wakati huo niliona dari ya nyumba yangu ikivilingika kama karatasi. Kisha tukaanza kupanda angani kwa kasi kubwa sana. Tulipofika urefu wa anga, niliona watu wakipanda angani kwa kasi kubwa na walikuwa wamevaa mavazi meupe yanayong'aa. Sikuwahi kuona watu wakipaa kwa mvuto na kupanda angani kama roketi kwa kasi kubwa namna hii. Bwana alisema, hawa ni watu ambao wameokoka uharibifu wa ulimwengu. Waliumia kutunza kanuni za Mungu. Wametunzwa leo na wanaelekea nyumbani kupata faraja ambayo ulimwengu hauwezi kutoa. Watakatifu hawa walikuwa wakimelemeta kwa nuru kubwa na kuangaza. Bwana alisema, haya ni matendo mema ambayo waliyafuata watakatifu. Wale ambao taa zao zina nguvu zaidi ni wale ambao wanazishindia roho. Hawakuionea aibu Injili. Popote walipoenda, walizungumzia juu ya habari njema ya Injili. Walikuwa wakiwasaidia maskini na kufanya kazi za ukarimu na pesa zao. Utawaambia watu wangu wasionee haya Injili. Lazima wainjilishe na kuuonya ulimwengu. Watakatifu ambao wanaangaza chini ni wale ambao walishindwa kuzishinda roho. Hata hivyo, kila mwamini anatakiwa kuinjilisha. Ni wajibu. Kuna giza duniani, lakini unapaswa kuwa nuru na nguvu ya Roho Mtakatifu. Niliwaona watakatifu hawa wakipanda mbinguni na walikuwa wamevaa mavazi ya kung'aa. Niligundua kuwa nguo zao zilikuwa na kengele ndogo kwenye ncha za chini. Walipokuwa wakipanda, kengele hizi zilikuwa zikipiga kelele. Nilimuuliza Bwana, Nini maana ya hizi kengele zinazolia na kufanya kelele? Bwana alisema, wakati hawa watakatifu waliokombolewa walikuwa duniani, kengele hizi zilikuwa sauti ya Roho wangu katika dhamiri zao na akili zao. Wakati wowote watoto wangu walipoanguka dhambini, wakati wowote walipokuwa wakiondoka kwenye njia ya haki, Roho wangu alikuwa akipiga kengele katika akili zao na dhamiri, ikiwakumbusha kuungama na kutubu. Na wakati wowote Roho wangu alipokuwa akipiga kengele, walijutia kwa dhambi zao na walikuwa wakitubu. Walishinda kwa vile walikuwa wakijibu na kusadiki kwa Roho wangu. Walichukua hatua za kurekebisha na kutengeneza wakati wowote pale Roho wangu alipopiga kengele mioyoni mwao kuwaambia warudi kwenye njia yangu. Walirudi kwenye njia ya haki, walishika kanuni zangu. Matokeo yake mavazi yao yalitunzwa na kufanywa meupe. Watoto wangu hawako peke yao katika ulimwengu huu. Roho wangu yuko pamoja nao kila wakati, akiwasadikisha wakati wanapoondoka kwenye njia ya haki. Roho wangu hatanyamaza, kwani wakati wowote wataanguka. Roho wangu kila wakati atapiga kengele akilini mwao, akiwashawishi watubu na kurudi katika njia ya haki bila kuchelewa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, hii ndiyo njia, tembea kwayo, ukigeukia mkono wa kuume na ukigeukia kushoto. Lakini pia kitabu cha Matendo 23:1 kinasema, Paulo akiangalia kwa makini baraza akasema, ndugu zangu, nimeishi maisha yangu ya dhamiri safi kabisa mbele za Mungu hadi leo. Lakini hata hivyo, watoto wangu hawajibu tena kengele, kwani Roho wangu anapiga kelele katika dhamiri zao ili kukiri na kurekebisha makosa yao. Kuna hatari. Wakati Roho wangu hahitaji tena kengele akilini mwako au kukulaumu juu ya dhambi yako, wewe sio wangu tena. Kwa wale ambao ni wangu, watahukumiwa katika dhamiri zao na Roho wangu kupitia kengele ambayo ingekuwa ikilia kuwaonya watubu. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 1 mstari wa 19, uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Lakini tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 inasema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Bwana alisema, watoto wangu wengi hawatembei katika kanuni zangu na hufanya maamuzi bila kuniuliza. Mavazi yao ni machafu, kwani wanaishi kama ulimwengu. Walakini duniani wao ni wageni na wapitaji. Waebrania 11:13 inasema, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Yesu alisema, utawaambia sitakubali kitu chochote kichafu ndani ya lango la jiji, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Ufunuo 21:27. Wakati Bwana alikuwa anazungumza, niliwaona watakatifu wakinyenyuka kwa kasi kubwa sana na nikastaajabu. Bwana alisema, hakuna wakati zaidi, wakati umekamilika. Watakatifu hawa waliokombolewa wana hamu kuu ya kuona ufalme ambao nimewaandalia. Aston, lazima uone kile nilichowapa watu wa Mungu. Sikufa bure na sikumwaga damu yangu bure.
Waambie kuna ulimwengu wa amani na furaha nimewaandalia, ambapo wataishi milele kwa amani na furaha kubwa. Bwana aliposimama nami, niliwaona wafu katika Kristo wakipanda angani. Walikuwa wa mataifa yote na rangi zote. Niliwaona Waafrika, wa Asia, wazungu na wengineo. Walikuwa wakipanda nguzo ndefu ya mbingu. Ndipo nikaona kwamba hizi roho zilizokombolewa zikifikia urefu katika nafasi ambapo maajabu yakaanza kutokea. Wakati huo niliona kuwa watu hawa wa rangi zote na lugha zote walitukuzwa na kuinuliwa. Kimsingi, wakati watakatifu hao walipofika mahali hapa angani, hawakuwa tena Waafrika, wa Asia au wazungu. Waligeuzwa sura na kuwa viumbe vya nuru. Wakawa nuru inayong'aa sana kama nyota za mbinguni, kwani ngozi yao ikawa nuru ya uwazi, yani transparent. Biblia inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Mwisho wa kunukuu. Waliacha tabia za kidunia na za kibinadamu, waliondolewa kutoka kwenye asili ya kibinadamu. Ngozi zao za kibinadamu na rangi zilifutwa. Walivikwa na nuru ya uwazi, kwani walibadilika sura na wakawa kama nyota za mbinguni, kwani hawakuwa weusi wala weupe tena, wala Waafrika au wa Asia, wakageuka kuwa mwanga mkubwa. Nilishangaa na kuogopa. Bwana alisema, neno langu linaosha na kutakasa, na wale ambao wametakaswa watashinda kuoza na udanganyifu, ili wavae kutokufa. Watakuwa wamevaa mwili usiokufa na usioharibika, ili kuishi milele. Watakatifu hawa wameuacha udanganyifu na wamevikwa ukamilifu. Wanaelekea katika ukamilifu wa kweli. Neno langu lazima libadilishe watu wangu. Yesu alisema, mioyo ya watu ndiyo itakayowaokoa. Unapojitolea kujiosha na kujitakasa na kujitenga na masuala ya maisha, utaokolewa. Kwa hiyo, kwa kuwa umefufuliwa pamoja na Kristo, jitahidi kwa mambo ya juu, ambapo Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Weka mawazo yako juu ya mambo ya juu, siyo juu ya mambo ya kidunia, kwani ulikufa na maisha yako sasa yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wakolosai 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Wakati watakatifu wapya walipofika, walisimama mbele ya lango. Kulikuwa na mwangaza mkubwa, kama mwanga mkubwa wa sinema ama projekta inayotokea kutoka lango la jiji. Mpendwa, nilipoingia kwenye lango la lulu la jiji, paradiso ya Mungu haielezeki. Sina msamiati unaofaa kuelezea uzuri wa jiji takatifu. Lilikuwa zuri sana. Kulikuwa na mwanga mkali. Jiji lilikuwa kubwa kushinda kitu chochote cha kibinadamu. Nilipotea kwa hofu. Kisha Bwana akaniacha na malaika akaungana nami. Alikuwa akijaribu kuzungumza nami kuhusu jiji la nuru. Hata hivyo sikumjali, kwa maana nilikuwa katika hisia za kustaajabu na mshangao mkubwa na kupigwa butwaa. Malaika akasema, ndugu, karibu. Unachokiona ni miji 47,000 ya paradiso. Mpendwa, nilishuhudia juu ya vyumba 351 vya kuzimu, lakini ufalme wa milele wa mbinguni ni mkubwa kuliko vyumba 351 vya kuzimu. Urefu usioelezeka na utukufu na ukubwa wa uwanja huu wa nuru hauwezi kufananishwa kabisa.
Nilikuwa nikizungumza peke yangu nikijisemea, sitarudi duniani, nitakaa hapa maisha yangu yote. Niliwaona watakatifu wapya waliofika kabla yangu. Walikuwa wamesimama hapa wakiutazama mji kwa mshangao na woga. Walikuwa wamepotea katika mshangao na butwaa. Lami ya mji ilikuwa dhahabu ya uwazi, yani transparent. Nilipoanza kutembea katika paradiso ya Mungu, niliona uumbaji mpya ukitokea kila sekunde katika nchi hii ya utukufu. Watakatifu wapya waliowasili walikuwa wakishangaa na kupigwa butwaa. Kwa kila sekunde vitu vipya viliibuka. Malaika na viumbe hai waliongoza uumbaji mpya na viumbe vipya ambavyo vililetwa katika ulimwengu wa mbinguni na Bwana. Tuliona na kushangaa juu ya uwepo wa udhihirisho wa vitu vipya vilivyotengenezwa na Bwana. Watakatifu walikuwa wamepiga magoti, kwani tulikuwa na hofu, mshangao na tuliduaa kushuhudia ubunifu mpya na vitu vipya ambavyo vilikuwa vikiundwa kila sekunde katika nchi hii ya maajabu ya Mungu. Niliona viumbe hai na wazee wakimwinua Bwana, wakasema, tunakuheshimu wewe unayeishi milele, unafanya kila kitu kuwa kipya. Hekima na akili ni zako, akili yako haielezeki, njia zako zinapita ufahamu na akili zetu. Nikawaona wale viumbe hai wakiwa wamepiga magoti wakimwabudu Bwana kila wakati, wakasema, kwako inapatikana hekima, akili na maarifa. Mpendwa, walikuwa wanapiga magoti kila wakati kumwabudu yule anayeishi milele. Niliona kwamba katika paradiso ya Mungu hakukuwa na mbio za watakatifu wote wa mbingu. Waliangaza sana kama nyota za mbinguni. Katika Mungu hakuna rangi na ruha, ni mioyo tu iliyoandaliwa kupokea kutoka kwa Mungu. Ikiwa tu unaweza kuandaa moyo wako kwa Bwana, utaurithi ufalme wa milele. Niliona mabango yakipepeluka katika paradiso ya Mungu. Yalikuwa yameandikwa Mfalme wa Wafalme. Kulikuwa na mwanga mkali, radi na ngurumo. Nikasikia kutoka kwa mbali kishindo cha waliokombolewa wakimsifu Bwana. Niliona kwamba watakatifu hao wa mbinguni walikuwa na maandishi kwenye paji za nyuso zao na mikononi mwao ambayo yalisema neno la Mungu. Mbinguni niliona miundombinu ya umma ambayo ni umoja wa watakatifu. Hizi ni hazina ambazo Bwana amezifanya zipatikane kwa kila raia wa ulimwengu wa mbinguni. Na nikaona mali ya kibinafsi ambayo ilikuwa thawabu ya wale ambao walikuwa wamemtumikia Bwana katika maisha yao na kutembea katika utakatifu. Nilimuuliza Bwana juu ya nuru ya watakatifu wa mbinguni. Bwana alisema, walijiweka safi na mbali na unajisi wa kijinsia na doa. Walioshwa katika maji ya neno. Kwa hivyo wanaangaza na wao ni nuru na nyota za milele. Katika jiji hili niliona wanyama wa duniani na wanyama wa mbinguni wasiojulikana duniani. Ilikuwa ya kushangaza. Kulikuwa na ndege kila mahali, na niliona wanyama ambao tunao duniani na wanyama ambao hupatikana mbinguni tu. Niliona simba mweupe, simba wa manjano na simba wa samawati. Kulikuwa na miti ya kijani kibichi yenye kupendeza ikitoa matunda ya dhahabu ya nuru kila wakati. Furaha ilikuwa kubwa katika uwanja huu. Watakatifu walikuwa wamejaa hisia za mbinguni. Niliwaona wenyeji wa mbinguni wakikumbatiana kwa nguvu na walikuwa wakipeana zawadi. Raia hawa wa ushindi na wenye furaha wa mbinguni wanaishi kwa ujamaa.
Walikuwa familia kubwa. Walikuwa jamii ya watu wanaoishi maisha ya kusaidiana. Kulikuwa na kufurika kwa furaha katika nchi hii ya watakatifu ambao walikuwa familia kubwa. Watakatifu hawa wa mbinguni wenye furaha hawakuwa na hamu ya ngono na hakuna mahitaji ya mwili, kwa kuwa walikuwa wakiangaza na uwepo wa nuru ya Mungu. Kisha tukafikishwa kwenye makao ya nchi, ambapo kila nafsi ilitakiwa kupelekwa kwenye nyumba yake ya mahali pa kupumzika, ambayo ilikuwa katika miji 47,000 ya paradiso. Hii ndiyo uwanja mpya wa nuru ambao Bwana alienda kuwaandalia watu wake. Niliona maelfu ya miji ya dhahabu. Kila mji ulikuwa katika ua, unaweza ukasema fensi. Niliona miji mingi imejengwa juu ya milima ya paradiso. Walikuwa wamezungukwa kabisa na kuta kubwa. Katika paradiso niliona jengo refu sana lenye sakafu 1,000. Nilipotea kwa mshangao na kustaajabu. Kila mji wa mbinguni ulikuwa katika ua na ilitenganishwa kati ya mmoja na mwingine. Kulikuwa na malaika wenye kung'aa katika miji hii yote. Kisha Bwana akanipeleka katika mji wa kwanza wa ulimwengu wa mbinguni ambao ulikuwa umezungukwa na ukuta ambao ulikuwa mkubwa sana. Mji huo ulikuwa umepambwa kwa kila aina ya mawe ya thamani ambayo yalikuwa yaking'aa kama almasi. Niliona malaika wengi karibu na ukuta wa jiji, walikuwa wakiimba nyimbo za mbinguni. Niliona kwenye ukuta wa mji paliandikwa, jiji la walioachwa. Nikamuuliza Bwana, inamaanisha nini jiji la walioachwa, waliotelekezwa? Bwana alisema, huu ulikuwa mji ambao niliwajengea watu wangu. Waliishi duniani na kunihudumia katika kanisa, lakini hata hivyo walishindwa kutatua suala la dhambi maishani mwao. Walipokufa walikosa nilichowajengea na wakaanguka kwenye giza la nje katika kuzimu. Hakuna anayefaidika na thawabu zao. Bwana alisema, utawaambia watu wangu duniani watakapokuja kwangu na kunipokea, lazima wapigane pambano zuri la imani hadi mwisho. Kilicho muhimu ni mwisho wa mbio na mwisho wa vita. Heri wafu katika Kristo, kwa sababu matendo yao yatawafuata. Ufunuo 14:13. Mpendwa, mji huu mzuri uliojengwa kwa mawe ya thamani ulitelekezwa. Malaika wenye kung'aa ambao walikuwa wakilinda mji walikuwa wakiimba wimbo uliosema, ole, ole wao watu wanaostahili ufalume huu ambao Baba yetu amewafanya waweze kupatikana kwa ajili yenu. Umeacha thawabu za kazi yako na matunda ya kazi yako. Ni nani atakayefaidika na matunda ya kazi yako na tabu yako? Malaika alikuwa akiimba, ole wako ardhi na wakaao duniani, umeacha tuzo zako baada ya kumtumikia Mungu. Walakini lengo kuu ni kurithi ufalme wa mbingu. Kwa nini mmeambatanisha na roho zenu vitu vinavyooza badala ya vitu ambavyo vitakuwa vya milele? Mpendwa, lazima tupiganie vitu vya milele na lazima tutumie wakati wetu katika ibada ya kila siku ambayo inalinda wokovu wetu, kama vile sala, kusoma Biblia na huduma ya Mungu. Kwa maana chochote tunachokiona duniani kitapita tutakapokufa. Hata watoto wetu, wanawake wetu hawatakuwa upande wetu. Tutakabiliwa na hukumu kivyetu. Elewa kwamba ikiwa unyakuo wa kanisa utacheleweshwa, kifo kitakuja kama mwizi. Siku moja kifo kitatushangaza wakati ambapo hatukutarajia. Nilikuwa naangalia mji huu mkubwa na utajiri wake wote uliotelekezwa na waamini ambao walishindwa kujitenga na ulimwengu. Kulikuwa na utajiri, dhahabu na kila aina ya mawe ya thamani katika ufalme huu uliotelekezwa. Jiji la dhahabu lilikuwa tupu kwa warithi wa ufalme waliotupwa nje kwenye giza la nje. Kwa sababu ya raha ya ulimwengu, watoto wa ufalme walitupwa kwenye giza. Wakati nilisikia juu ya watakatifu hawa ambao walishindwa kurithi matunda ya kazi zao, nilitaka kulia. Ilikuwa ni machungu makubwa. Nakumbuka hadithi ya dada aliyekufa hivi karibuni. Alipozikwa, alikuja katika ndoto ya mmoja wa wapendwa wake na kusema, "Niombee kwa sababu nilipo sasa naambiwa hakuna mahali kwa ajili yangu." Wapendwa, kazi unayomfanyia Mungu siyo bure. Kuna thawabu ya milele inayokusubiri. Njia unayotembea kila sekunde, kila dakika na kila siku italinda thawabu na hazina yako ya milele. Lazima uwe unajitakasa kila sekunde, kila dakika na kila saa. Toba haipaswi kuhairishwa, kwani wengi wamepanga kutubu kesho, lakini hiyo kesho hawaifikii. Walikufa na kuacha urithi wao. Lazima urudi kwenye upendo wako wa kwanza. Mpendwa, tuliingia katika mji uliotelekezwa na hakukuwa na mtu yeyote ndani. Ufalme wa dhahabu ulikuwa tupu na utajiri wake na mawe ya thamani. Niliona katika nyumba katika jiji kulikuwa na jina la mmiliki. Nyumba ya kwanza ambayo nilitembelea katika ufalme huu lilikuwa kasri la Mfalme Suleimani. Ilikuwa ikulu, jumba zuri sana. Urefu wake unaweza kukadiriwa hadi mita 80. Jumba hili lilikuwa la duara. Kulikuwa na bustani nyingi za kupendeza na za kijani ndani yake. Jumba hili lilikuwa limejengwa kwa saruji na kuta hizi za saruji zilikuwa zimepambwa kwa dhahabu na mawe ya thamani. Juu ya kila msingi wa ukuta kulikuwa na jina la Mfalme Sulemani. Ndani ya jumba hilo la kifahari kulikuwa na meza nyingi. Juu ya meza hizo niliona kitabu kilichoandikwa Hekima ya Suleimani. Niliona vitabu vyote ambavyo Suleimani aliandika, kama vile kitabu cha hekima, vitabu vya Mhubiri na Mithali, wimbo wa nyimbo ama wimbo ulio bora na zaburi kadhaa. Ndani ya jumba la Suleimani niliona malaika wakifagia ua. Nikawaona malaika wakilinda ikulu. Malaika wengine walikuwa wanamwagilia bustani. Jumba hilo lilikuwa limefungwa, na Bwana akasema, lazima tuingie tuone. Tulipofika ndani ya jumba hilo, nilipigwa butwaa na mshangao kwa uzuri wa nyumba hii unaozidi jinsi unavyoweza kueleza. Mji mzuri zaidi duniani hauwezi kukaribia ujenzi huu. Jumba hili lilikuwa zuri zaidi kuliko jiji kubwa duniani. Nyumba ya Suleimani ilijengwa vizuri na usanifu ambao ulikuwa kamili. Nilikuwa nikitafakari nyumba hiyo. Kulikuwa na malaika wengi wenye kung'aa waliovaa mavazi meupe safi. Juu ya mavazi yao niliona kwamba paliandikwa mwanahistoria. Kwa kuwa malaika hawa walikuwa wakizungumza na wageni na kuwaambia watakatifu hawa wa mbinguni hadithi ya Suleimani. Nilifurahi wakati nilipoingia kwenye kasri la Mfalme Suleimani. Niliona bwawa la maji. Ndani ya jumba hili niliona mito ya maji na samaki. Wakati nilikuwa nikivutiwa na vinanda na vinubi vilivyokuwa vikipigwa, malaika wa Mungu aliendelea kucheza muziki. Vyombo vya dhahabu vya muziki vilikuwa vinasikika wakati malaika walikuwa wakiimba nyimbo za Zaburi za Selemani. Lakini mrithi wa ufalme, Mfalme Suleimani, amepoteza urithi wake wa milele. Malaika waliniambia, jumba hili lilijengwa kwa ajili ya Mfalme Suleimani. Alifanya mema mengi duniani. Alitoa sadaka nyingi, lakini hakuweza kuja hapa.
Nilishangaa kuona Mfalme Suleimani ambaye aliandika vitabu kadhaa vya Biblia, lakini akashindwa kuiona mbingu na nyumba yake ilikuwa tupu. Sijui, nadhani itakuwa gharama ya mabilioni kujenga nyumba kama hiyo. Ndani ya jumba, juu ya meza, kulikuwa na chakula cha mbinguni na divai tayari kutumiwa. Lakini mwana wa ufalme alitupwa kwenye giza la nje. Aliacha thawabu yake. Lakini wana wa ufalme watatupwa nje kwenye giza la nje. Mahali hapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mathayo sura ya 8 mstari wa 12. Mpendwa, unataka kupata nini katika ulimwengu huu? Nyumba, pesa au gari? Utafanya maarifa na kufanya kazi kwa bidii kupata vitu hivi, lakini hata hivyo unapokufa wengine watafaidika navyo. Kwa hivyo lazima tufanyie kazi vitu visivyoharibika na vya milele, sio vya kupita na vitu vya muda tu. Utajiri wowote Mfalme Suleimani aliyojilimbikizia duniani, kile kilichokuwa kinamngojea mbinguni kilikuwa kikubwa mara milioni. Lakini alifuata mambo ya kupita ya ulimwengu huu. Alipoteza nyumba yake mbinguni kwa sababu ya ulimwengu huu. Je, itamfaidi nini mtu ikiwa atapata ulimwengu wote na kupoteza roho yake? Marko 8:36. Katika jumba hili la kifahari kulikuwa na chakula tayari kutumiwa. Malaika ndani ya jumba hilo walikuwa wakitembea, wakicheza na itifaki. Walikuwa wakifungua milango kwa wageni waliokuja kutoka miji mbalimbali ya paradiso ya Mungu. Picha ya Mfalme Suleimani ilikuwa pale kwenye jumba lake la kifalme, lakini mfalme hakuwepo. Tulipotoka ikulu ya mfalme, nikaona kwamba jirani ya mfalme kulikuwa na jumba kubwa. Hili kweli lilikuwa jumba la kifalme la nabii aliyejulikana. Alikuwa amemtumikia Mungu kwa uaminifu. Katika kanisa lake wanawake hawalembi nywele na hufunika vichwa vyao. Jumba lake lilikuwa la dhahabu safi. Wakati tulipokuwa tunatembelea ufalume huu, niliona kwamba wakazi na wamiliki wa miji anuwai ya paradiso pia walikuwa wakitembelea mji huu mkubwa. Raia hao wa mbinguni walikuwa wakifanya utalii kwa kuwa mji huu ulikuwa ushuhuda wa milele kwa wakazi wa ulimwengu wa mbinguni, kuwakumbusha kwamba wengi wamekusanya utajiri wa dunia, lakini walishindwa katika vita vya kunyakua uzima wa milele. Nuru iliyowaangazia watakatifu pia ilikuwa ikiangazia mji. Watakatifu wa mbinguni walikuwa watukufu na wamejaa furaha. Jiji halikuhitaji jua wala mwezi, kwa kuwa uwepo wa Mungu ulikuwa ukiangaza juu ya mji, na mji huo hauhitaji jua wala mwezi kuuangazia, kwa sababu utukufu wa Mungu umeuangazia, na taa yake ni ya Mwana-Kondoo. Ufunuo sura 21 mstari wa 23. Naam, tuishie hapo kwa sasa. Tafadhali tukutane katika mwendelezo. Katika sehemu inayofuata tutazungumzia kuhusu laana ya agano. Tutazungumzia watoto ambao walianzishwa na kuchafuliwa na uchawi. Kufahamu zaidi kuhusiana na hili, tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa vyumba 351 vya kuzimu, ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya wa Kongo. Nami mwandaaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Kupata mwendelezo pamoja na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Mawasiliano yetu ni 0784 074462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi ama country code ni kujumlisha 255, yani plus 255 Tanzania. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye mwendelezo.